Good morning, everybody. My name is Annastacia Wanjiku Kamau. I'm Mrs. Kamau. I come from Utawara, Mihango. Karagita is my residential. And I'm born again Christian. I love God so much because in God, I have got many, many blessings. At my age, as I am almost approaching 70 years, I have seen God working with me. Since I was born, I have seen God. I have seen God. He have never, never left me. And I am sure, and I want to assure every person who is watching my video that if you love God, there is nothing you shall lack in this world. Especially myself, I have traveled worldwide. I have seen the world because of God. My humble beginning, I was raised by a single mother. My late mother, I'll never forget her. Wherever she is in heaven, I know she is watching me, and I know she was a very, very hardworking woman. That lady, she was called Wanjiku wa Gathugu, Mary Wanjiku Njoroge. She is the one who mentored me, who made me to be the way I am today. Because she was a very hardworking. We were born about 6 children, and she was able to feed us through business, small-scale businesses. In that time, because I came from Kiambu, the women did not have a say. It was a hard time because the country, Kenya, ilikuwa wamama hawakukuwa wametambulika. Lakini today, as our country Kenya is developing, ndio maisha ya wamama imeanza kuonekana. Na nikiwa katika ile hali kuona mamangu akifanya biashara, nilifurahia na nilikuwa hata anajaribu kunilipia karo ya shule through hard working, through her hard working. Mamangu alikuwa analala masaa kidogo juu anaenda kwa mashamba, ananunua chakula, anapanga kama sukuma, anafunga na anauza upande wa Marigiti. Na mimi nikachukua hiyo jukumu. Nimefanya kazi nyingi juu nilikuwa mwana, mimi ndio tulikuwa wamama wa kwanza kuingia Kenya Army, ilikuwa inaitwa Kenya Armed Forces. Na kutoka Armed Forces nilifanya miaka 6. Today it is KDF. Among 150 women, I was among the women to join the army. We were called Women Service Corps wakati tulikuwa tunaishi Eastleigh. Tulifanya 6 years because that time hungekuwa unaolewa, we could not get married. And after that, I get married. And that time, I was doing small scale businesses. I was trying here and there. And later I joined Kenya Breweries. I was employed in 1988. And after 1988, I worked for about 10 years. 1998, we were laid off. We were being retrenched. We went home. And many people were, the money were paid. They did not know that they could do small-scale businesses. Many people went to big businesses like owning matatu, whereby that time the road was worthless. And myself, I just started with the hubble, with the small amount I was paid. I started small businesses, like handcraft. And I was doing hawking, na tulikuwa tunapewa vibanda in Nairobi City CBD, na nikakuwa na kakioski. Nilikuwa natengeneza necklaces. Na nikaanza kutengeneza necklaces which were so good. Na nilifundishwa na mama mmoja alikuwa Mjaluo, I'll never forget her. Na that curio nilitengeneza, tukawekwa pahali in town, Karibu Jeevanjee, tukakuwa Masai Market ni sisi tulianzia, na nikaanza kuuza polepole, kuuza polepole. Later I did not know I can travel to foreign countries. Nikakuja nikakuwa advised. Wamama wakati huo walikuwa wanasaidiana sana. Mama mmoja akaniambia kama ningetaka kuchaguliwa niende Germany nikauze my necklaces. Without knowing, nilipeleka nikaenda, na that time nikachaguliwa juu my necklaces were so good, were so beautiful. Na kuchaguliwa, mimi sikukuwa na pesa, sikujua hata ndege inachukuliwa wapi, sikukuwa na passport, but God made it and did it. I got passport. Someone, the lady whom I never forget in my life, Mama Waire, Mrs. Gure, Mama Wambui, I'll never forget her. When I came in the office, that was that time, imagine I was working in Kenya Breweries, and I told her the story that I was being selected to attend a show in Munich, Munchen. It was in winter. She told me, we are going with you and no problem with money, because it was you was allowed to go two people in the company. The company been selected, 2 weeks was enough. And she told me now that I'll look for money, I'll get a loan, I will show you how you get a loan. She introduced me in the Barclays Bank, and I was given a loan. And the amount I was given was 100,000. It was overdraft. And after to go to Munich, Germany, then come and refund the money to the bank, and give the bank the money. And we did that. I did hard working. I worked there and there because Mama Boy did not know about the necklaces. I worked to the Masai market and I worked with the women. I collected a lot of different kinds of beads, and we made and we recruited some cashiers. We employed them. And within no time, when the time came, I remember it was December 1985. Everything was ready. Not only passport, not only the things we are going with them, with the airline. At that time, it was my first time to enter to Lufthansa. It was called Lufthansa. It's a Germany aeroplane. And when I got inside there, oh my God, oh my God, I knelt and I was in Jomo Kenyatta Airport. Nilikumbuka nilipiga magoti, askari wakashindwa, watu wakashindwa ni nini baya, lakini nilikuwa nashukuru Mungu juu nilimuona Mungu, na tulienda Germany for my first day na tuliuza. It was a winter, vitu yetu ilinunuliwa yote mpaka tukapata wholesalers. Ndio ninataka kusema, ninataka kufundisha wamama na young people, you can do business. It is marvelous. You can learn. You can do a lot of things in this world. You can start your small scale businesses. Don't say hakuna kazi, ati tuna shida tukilia, ati hii ni COVID-19, ati ni kulia tu kila wakati unakaa kwa nyumba, tutakula nini? Chakula iko, kazi iko, uko na nguvu, wewe si mgonjwa, wewe ni mtu uko na nguvu, unaweza fanya biashara na unaweza kuanzisha. Ukiwa utakuwa unitafute, nitakupatia namba yangu ya simu na utafanya biashara. Ukweli ulipo, biashara iko. Biashara mama, usijidharau, usiache kusema. Hata kama ni kukopa, utakopa kwa mtu. Hata today Safaricom iko na M-Shwari, iko na fursa, unaweza kopa kidogo. Kuja kwangu nipigie simu na mimi nitaweza kujua na I'll make sure you do a business. Hata kama utanilipa kitu kidogo, it doesn't matter, but nitakuinua the skills ile nitakupatia, au be nini, utakuwa mindful to your welfare, to your family, na utaweza kuweka chakula kwa meza na utaweza kufanya nyumba yako ilale njaa. Utakuwa there is a lot of business. Kuko na kazi nyingi sana za kufanya. Na wakati huu nataka kupatia simu yangu ni 0724 770 528. I repeat, 0724 770 528 ama 0759 14 11 69. I repeat, 0759 14 1169. Ukiwa katika hiyo hali ukuwe unanihitaji, nipigie simu mara moja. Hata kama ni kwako unaniita, nitakuja na nitapeleleza where, what, na nitakufanya counseling, tutaongea na wewe, utanielezea what is in your mind, ni kitu gani unataka ungependa kufanya. Kama ni upande wa financial, nitakuadvise, nitakuelezea. Kuko na vikundi nyingi wamama wanafanya, na today wamama wako juu because wamama wanamiliki, wamama are doing a lot of things and I know you shall appreciate. Na nitakupatia skills na nitakuonyesha mambo mengi. Ukiendelea kusubscribe my videos practically na ukiendelea kuziona Annastacia Empowerment, niko katika Annastacia Empowerment, utanipata, nitakuwa practically nikikufundisha mambo mengi mengi hata hujaweza kuijua, na utajua vile which kind of business you can do today. Hata kama unafanyia biashara kwa nyumba, I will just train you, I will just give you skills and I will make sure you are very perfect, na utalia tena, utasema hakuna pesa. Na kwa upande huu nitasema kwa heri, juu I know you shall watch all my videos in coming future. Nitakuwa nikizileta live live practically, nitakuwa nikikuonyesha how to do one by one, one by one, na utakuwa na utapenda na utafurahia. Nasema kwa heri, I say bye bye, see you again.